Faazaitu nafsi, nikaipa pole nafsi yangu binabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa kukumbuka kwamba nimemkosa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema hiyo ilikuwa ni pole ya kwanza, na pole ya pili ilikuwa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikaendelea na kujipa pole, fakultu laha, nikasema kuiambia nafsi, nafsi usipate tabu bwana, innal manaya sabiluna, mauti ndiyo njia yetu. Faman lam yamutu fi yaumihi, ambaye anajiona yeye kwa fikira zake kwamba leo siyo siku yake ya kufa, mata fi ghadi, basi ujue kesho atakufa. Wa idha atatka musibatun, mwanadamu, mwana zaharau na yoyote yule, ukikupata msiba wowote, tashijibia, ikawa unahuzunika sana ndani ya nafsi yako, fadhkur musabaka bin nabii Muhammad, kumbuka msiba aliyoupata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wanazaharau, msiba sio wenu peke yenu wanafamilia, msiba sio peke yenu wana taasisi, wala msiba sio peke yenu mtu mmoja mmoja, wakati haukunduki. Lakini ningelimchukua Sheikh Mnyamisi bin Suleiman nikampeleka nikamkutaniza na Mwenyezi Mungu kwa kazi yake aliyoifanya toka kukua kwake mpaka mwisho wa umri wake. Mungu asema innal ladhina qalu, Sheikh Mnyamisi huyo, Rabbuna Allah, ni huyu Sheikh Mnyamisi. Thumma istaqamu, ni huyu Sheikh Mnyamisi. Tatanazzalu alaihimul malaika, Mungu amewatuma malaika juzi alipokufa kawatuma kwa Sheikh Mnyamisi. Alla takhafu wala tahzanu. Walipokwenda kuna maneno walimwambia huyu Sheikh Mnyamisi, waabshiru biljannati allati kuntum tuadun. Maneno hayo wamepewa amri malaika wamwambie huyu Sheikh Mnyamisi, nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Maneno hayo yote ukiwa wafanya kazi za Mungu, basi Mungu.